Jamani, ni nzuri, inapendeza kweli kweli. Sisi tuko hapa leo, maneno kidogo sana, burudani inakuwa ni ya kutosha na unaisikiliza toka mwanzo pale. Alikwambia Traveler kwamba leo atakuwepo hapa Chino. Chino hajaja peke yake, Chino wana man I say, Chino ana gang kubwa sana.
Chino wana Ah, Chino tena na ana baya.
Chino atakuwa na watu wengi sana ambao wanamuelezea vizuri katika safari zao za kimuziki, katika kuwafanya wao washine na vitu vingine kama. Sijajua hii roho ya Chino imetoka wapi. Ni kwa sababu yeye na yeye alipewa nafasi ya kushine au ilikuwa vipi? Kwa sababu kuna majina ambayo unayaleta huenda sisi hatujapata nafasi ya kusikiliza sana, lakini kwa namna yako unavyofanya, promo lako unavyofanya, unahakikisha kwamba sisi lazima tusikie. Tunataka, hatutaki, lazima tuwake nao.
Cha kwanza mi napenda mziki. Napenda mziki, lakini pia sababu pia nyingine ni kwa sababu mi pia nimesapotiwa na watu. Brother Dullah ukiwa shahidi, wewe mwenyewe pia my sister Resa umepambana sana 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 na watu wengine wengi wakina Traveler nani.
Hakika hakika.
So hiyo kitu imeifanya na mimi pia nirudishe kwa vijana wenzangu ambao wana talent. Unajua mimi talent yangu kucheza, sio sana kwenye kuimba, lakini naujua mziki na napenda mziki. So nikiona watu wana tone kali na wana melody kali, ila tu wanatafuta njia, na mimi nipo. Na ukizingatia hawa wanangu kabisa kutoka nyumbani, hata wengine japokuwa sio nyumbani, lakini kila mtu ana nafasi ya kushikana mkono ili kuendelea kwenda mbele kwa pamoja.
My G.
Yeah.
My G.
Okay. Story sasa hivi kitaani Chino ni kuhusiana na namna ambavyo maisha yako yamebadilika. Katika wasanii ambao wanaongoza kwa kuhama, Chino na wewe umo jijini la Dar es Salaam. Mpaka kuna mtu nilikuwa napiga naye story ananiambia hivi watoto wa Chino wakiambiwa wacheze wawataje marafiki zao, watataja wale Wasiza, wa Mbweni, wa Goma au wapi? Kwa nini unahama sana? Ni sehemu wanazokuwa watu madalali wanakutafutia au unazokaa zinakuwa hazikufiti, au wakati mwingine unatamani kukaa maeneo mengi jiji hili la Dar es Salaam, sababu umekaa maeneo mengi mshikaji wangu.
Mi kiukweli mi ni chizi magari, lakini pia chizi sehemu za mimi napenda kukaa sehemu moja, yani nawahi kuchoka. Yaani mimi kukaa sehemu moja nawahi kuchoka.
Una kinai.
Na hata system yangu ya maisha naifanya hivyo hivyo, nyumba zile nazijenga sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu yani mimi napenda, yani mimi na kiwanja mpaka Arusha na nataka nianze pia kujenga Arusha.
Okay.
Hiyo yote kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye siwezi kukaa sehemu moja muda mrefu.
Safi.
Siwezi, ndo nilivyo. Yani nawahi kuchoka
Sasa
Hiyo ni kwenye nyumba tu.
kwenye nyumba, kwenye gari, yani siwezi kukaa sehemu moja muda mrefu.
Mahusiano.
ndio nilikuwa naelekea kwa sababu sikukaa sehemu moja unachoka. Kukaa sehemu moja unachoka.
Tunazungumzia hapa, we're talking about the place.
Ndio.
Si ndio? The place, lakini si hata mahusiano ni place. Umekaa na mtu pale, umekaa naye miezi miwili, unaona kila siku huyu.
Yani mimi brother Traveler nikikaa sehemu moja ambao nikishahisi kuchoka, yani akili yenyewe haifanyi kazi. Yani inakuwa sio mimi, yani ipo katika damu yangu kabisa. Yani akili yenyewe inakuwa siwezi kufanya kitu chochote kingine, si focus.
Okay, na unazingatia nini hasa ukiona unahamia sehemu tofauti na ile ambayo ulikuwepo? Nini unazingatia hasa?
Utulivu, lakini nafasi, nyumba ina nafasi. Unajua sisi wengine tumetokea maisha ya chini sana. Kwa hiyo look ya kwa kila kitu lazima kiwe cha kwangu.
Luku ya kwako.
Sio wengine tumetokea maisha ya chini. Yani ikisema maisha chini ni maisha ya chini sana. Kwa hiyo tuna kama sikukuu tano, sijui tatu, sijui mbili za kufanikiwa. Sasa kwa nini tusifurahie?
Enjoy, you know.
Yeah.
Lakini sasa mtaani stories zilizopo sasa hivi Chino, na mimi natamani u clear the air, ni zile stories za kwamba bana Chino bana kule alikokuwa alifukuzwa, magari yakanyang'anywa, sijui ile range, ndio maana sasa hizi haumuoni nayo tena. Ijapo juzi nilikuona ila kuniona kwenye sherehe ya Master. Mimi nilikuwa pale Chimba ujue, na kuona unaingia pale unaimba zako, mimi niko sehemu na kula vitu vyangu, nikasema na simshtui. Unanielewa? Sasa watu wanajaribu kujiuliza, au inawezekana Chino pia kweli alifukuzwa kule, sio na magari akanyang'anywa, sio sasa hivi kabakiza jeep peke yake, ndio maana amehamia Goba kule hayupo. Hizi stories zikoje? Lakini sasa watu wanazioanisha hizo story na Magic Lounge ambaye alikuwa anafanya kazi na wewe, kwamba sasa hizi inawezekana ameshift kwenda kufanya kazi na Mbosso.
Amehamisha tena mzigo kuutoa kwako kwa upeleke kwa mtu mwingine tuondoke. Hebu to clear the air.
Bora wali maharage kaka.
Kiukweli
Walimwengu wao.
Ni walimwengu.
hizi story ni shana mpaka hata kuzichoka sasa, kwa sababu kila siku nazielezea, ushanielewa sijui.
Hebu tuzifafanue vizuri.
Mara kwanza ulisema jipu alipo. Sasa hivi nimepumzisha lenji, natembea na jipu. Sasa hivi nimehamia tena kwenye lenji, wanasema alipo. Ni maisha ya binadamu, afu huwezi kufuata kila siku watu wanachosema, kwa sababu kipindi unaanza kuwaso hakuna mtu ambaye alikuwepo.
Oh yeah.
So na hakuna kitu muhimu hata kwa hao wanangu, kila siku nakaa nao hao ambao wanakuja kwenye game, naambia wanangu hakuna kitu muhimu kama wewe mwenyewe kuwa na misimamo na maisha yako.
Yeah, true.
Maisha yetu haya ya kimuziki, watu wanaweza wakakupapusa tu sehemu yoyote au wakaongea lolote. Kama ukiishi kwa kufuata direction ya watu wanasema nini, inaweza kukuumiza au inaweza ukapata depression au ukataka kujionyesha kwamba
Ukajaa.
Ndio.
So mimi ni mtu ambaye bro siumbishi na kitu chochote as long as, kwa sababu nimeshaishi maisha yote. Yani hata ikitokea leo sina hata kitu hichi kimoja, hamna kinachonisumbua, kwa sababu mimi naamini kila kitu ni mipango ya Mungu.
Kimoja.
Mungu akishakipanga kitu wewe huwezi kukizuia.
Exactly.
So mimi namshukuru Mungu, naishi kwa akili yangu ambayo imenyooka, na au mabrother unaowataja Magic Orange ni watu poa na ni bado nawasiliana nao mpaka leo.
Mnawasiliana, mnafanya kazi pamoja?
Mpaka leo, na sikuwahi kutangaza kwamba, sijawahi kutangaza mimi kupost Instagram bwana mimi nafanya kazi na hichi au mimi leo nimeachana nao. Sijawahi hiyo. Hiyo ilikuwa ni personal life, na ni watu ambao tulifanya project, nikapewa mzigo wangu, tulimaliza kazi zetu, na bado ni brother ambaye ana roho nzuri sana, na sikuwahi kukutana na mtu kama yule. So deal ambayo nilifanya kama mimi ndio ambayo naifanya na hata katika muunganiko wa kufanya mimi nilikuwa pia katika kuchangia na kusukuma hichi kitu kikamilike, kwa sababu
Mbosso. Kwa hiyo maana yake wewe ni inawezekana ndio ulimconnect Mbosso kwa Magic.
sijamconnect, ila tu nimechangia. Unajua mimi pia nilikuwa ni bro, mimi pia ni mdogo wake.
Mchango wewe chacha.
Yeah.
Alijaribu katika kupokea kitu kingine, alijaribu kunishirikisha, nikatoa good comment and idea.
Idea.
So mwisho siku maisha kila mtu anaishi anajua mwenyewe.
Safi.
Yani brother, yani sijawahi kufuata chochote na siwezi kufocus na hivyo vitu ambavyo watu wanavisema. Wao kama wanahisi chochote wanachokifikiria basi kiko hivyo. Tuache tu maisha yaendelee.
Sahihi.
Safi.
Yeah.
Nafikiri maelezo amenyooka sana na
Nimependa hiyo, ndo maana ya ku clear the air. Sasa hapa sasa hivi tumepata ufafanuzi. Kumbe hata sisi tunajua kumbe wewe Mbosso ametulia pale anapiga, lakini Chino pia alichangia.
nawe ame recommend bana, huyu vipi, huyu fresh.
Mkali tuondoke naye.
Hali ya Nuhu Mziwanda ikoje, anaendeleaje sasa hivi?
So far nashukuru Mungu anaendelea poa, kwa sababu kesho ya kwanza tulitaka azoe mazingira.
Hapo Chino anaenda sasa kama CEO wa One Man Gang.
Azoe mazingira. Unajua watu kama wale ambao walikuwa na roho nzuri zamani wamesaidia watu, afu imefikia hatua amepitia kitu kama kile, automatically lazima inamfanya kidogo anakuwa anachanganyika. So mimi nimemwona kama brother tu. Mimi sijawahi kukutana naye, hajawahi kunisaidia chochote, lakini ni brother. Kama aliwasaidia watu wengine, basi sasa kama alinisaidia mimi pia. Kwa tuko pamoja pale na yuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunataka endelee kuwa sawa, arudi endelee na kazi zake, aendelee na maisha yake, alee watoto wake.
Exactly. Na kwa uzoefu wako kwa muda ambao umekaa nao, umegundua ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua exactly?
Na siwezi kukisemea, atakuja kukielezea nafikiri yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe yupo na yuko fresh. Kwa nafikiri si kwamba ana
Lakini sio mkono wa mtu.
mimi siamini. Mimi jamani, kiukweli na tatizo la kutokuamini hivyo vitu vya kishirikina. Labda mpaka siku itokee mtu hii phone haifanye iwe mkate.
Ndio.
Kama kuna mganga anaweza kufanya hii phone ikawa mkate, basi kweli mimi nitaanza kwenda sasa kwa waganga na kuamini kama kuna miujiza. Lakini kama sijawahi kushuhudia mganga yote kaligeuza gari kuwa nyumba au hii phone kuwa mkate, mimi nione siku tu.
Inawezekana.
Nishuhudie.
Tutakusaidia. Hivi.
Na Chino hajaja peke yake.
Ndio.
Yuko na G's wengine vijana ambao hiyo ngoma My G anayo KG hapa. Oya.
Kwani yo G's? Hey yo my G's.
Mnataka mkaisikiliza na mje muulize au mnataka
Hey yo
Ah,
mfanye?
wanangu my G.
kwanza tuwajue kina nani
Okay.
Yeah.
katuletea bana ugeni huu.
Karibuni jamani, tunaanza na nani?
Anza na Eno.
No.
Moro Town.
Introduce bro yourself.
Namna hiyo.
Yeah.
Eno vipi?
Mimi niko poa bro.
Ah, upo poa Eno, hata sikusikie rafiki yangu.
Eno kashawaka. Kakangu bado hujaelewa. Eno kawaka siku nyingi sana.
Eno, hivi ukisikia neno waka unaelewa nini wewe kwenye tafsiri yako ya kawaida tu?
Yeah. Kwa sisi ambao tumetokea maisha ya mtaani sana Uswahilini, mtu akisema kuwaka anamaanisha kwamba kulewa au kupendeza.
Okay.
Yeah.
Kwa ukisikia waka sio kuwaka, ukisikia tu waka.
Sasa
Kuwaka. Waka pendeza.
Pendeza.
Yeah.
Wakapendeza.
Kama bwana ukawaka huyu.
kwa sasa hivi tu
Yeah, kawaka.
Maana ukapendeza huyu.
Yeah, kapendeza.
Basi umewaka mwanangu.
Yeah, shukrani bro.
Karibu Crown FM.
Shukrani sana.
Eno kawaka sikwambie mtu. Mimi mnielewe vizuri mna.
Ndio.
Haya, Seni na wewe jitambulishe.
Big brother.
Naam.
Wewe unaenda kama nani?
Mimi naitwa Seni Motion.
Seni.
Yeah, Seni
Seni Mosha.
Hivi kifupi.
Motion.
Seni Motion.
Seni Motion.
Yeah.
Seni Motion.
Karibu sana, hapo ni nyumbani bana.
Sasa huyu ana staili yake ya uwakaji.
Seni Motion kifupi cha Hussein ni Seni.
Hapana.
Okay.
Ni jina tu, yani ni randomly.
Nyie ni marafiki wewe na hao nyie wawili?
Yeah.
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 Mkamtafuta Chino ama ilikuwa vipi? Ndo kawatafuta ama ilikuwa vipi?
Sasa sisi atatutafuta sasa tutafutia nini
Sasa unajua kuna namna fulani hivi kama brother.
Yani kumfikia mtu kama brother sio kitu ambacho kirahisi kama inavyodhaniwa.
Yeah.
Ila tu kulingana na kazi yetu, aliipenda kazi yetu. Akatambia wadogo zangu mimi nataka ni wa bless na akatu bless.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Ni bless na mwagika.
Bless.
Ba tusikize kazi bwana.
Mimi naomba naam.
Kazi inaitwa vipi Chino, na unaweza ukaizungumza kidogo?
Kazi inaitwa My G. Kiukweli ni ngoma kali, kali sana na kuna kitu kikubwa sana ndani yao hao.
Okay.
Yes, na naamini watu wakiendelea kuwapa sikio wataenjoy muziki mzuri sana.
Ni swala la muda tu.
Yeah.
Yo, my G.
My G.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.